Na leo tulikuwa na mkutano wa kimkakati ambao umejumuisha kampuni ya OCP Tanzania kutoka Morocco pamoja na kampuni ya mbolea Tanzania TFC. Na mkutano huu kwa nini nasema ni wa kimkakati? Kwa sababu ni agizo ambalo viongozi wetu wakuu walipokutana kule Senegal Dakar kwenye mkutano wa AFDB walitoka na azimio kwamba kampuni hizi mbili OCP ya Morocco pamoja na TFC ya Tanzania ziweze kuwa na mashirikiano au ubia kwenye maeneo tofauti tofauti, hasa kwenye eneo la uzalishaji wa mbolea ambayo imechanganywa na inayoendana na afya ya udongo ya eneo husika. Kwa hiyo leo tumekutana na miongoni mwa mambo ambayo yalijitokeza ni makubwa yaliyojitokeza ni kwa namna gani mashirikiano haya yanaenda kufanikiwa. Kilichotushangaza kwenye eneo hili la blending facility ni kwamba TFC tulitarajia wenzetu tushirikiane nao kwenye eneo moja tu ambalo sisi tulikuwa tumejiandaa kujenga kiwanda cha kuchanganyia mbolea ambayo inaendana na afya ya udongo eneo la Kisarawe mkoani Pwani, lakini wao wamesema la hasha, sisi tuko tayari kuweza kushirikiana na TFC kutengeneza viwanda vya namna hiyo zaidi ya kimoja, kwa maana ya viwanda kuanzia 5 mpaka 6 hapa nchini. Na wao OCP ni kampuni ambayo ina uzoefu wa muda mrefu kwenye maeneo ya uzalishaji wa mbolea huko Morocco, na wamejaliwa kuwa na madini ya phosphate. Kwa hiyo mbolea ya kupandia aina ya DAP wao ndio wanaitengeneza kwa wingi na wanaongoza kwa sasa kwenye soko la kuuza DAP hapa Afrika. Kwa hiyo tunaamini kwa uzoefu walionao na haya tunayoyasema wameshayafanya kwenye baadhi ya nchi ikiwemo nchi ya Ethiopia na Rwanda. Kwa nchi ya Ethiopia peke yake wametengeneza viwanda vya kuchanganyia mbolea zaidi ya 6 na vinafanya kazi. Kwa hiyo tunaamini kwa mashirikiano haya ambayo tunakwenda kuyaendeleza ni kwamba sisi Tanzania kupitia TFC tutaweza kupata hivyo viwanda vidogo vya kuchanganyia mbolea ambavyo vitasambaa kote nchini na vitatengeneza mbolea inayoendana na afya ya udongo eneo husika, na itatusaidia sana kwenye kuimarisha matumizi ya mbolea, lakini pia katika production ya mazao yetu yatakwenda juu na kipato cha mkulima kitaongezeka. Kwa sasa dunia inavyokwenda, kuna haja kubwa sana ya TFC lakini na nchi kwa ujumla kujikita kwenye kuzalisha mbolea ambazo ni zinaitwa mbolea hai au mboji ambazo zinatumia waste product. Waste product tunazo nyingi kwa Tanzania tu peke yake. Taka hizi ambazo zinazalishwa kwenye masoko yetu ya ndani hapa kwa Dar es Salaam peke yake ni takribani tani 315 kwa siku. Lakini taka hizo hizo ambazo tunaziita taka zinaweza zikabadilika kuja kuwa ni utajiri kwa maana ya kuzalisha mbolea. Kwa hiyo tumezungumza hilo pia, tutakaa na wenzetu kuona ni kwa namna gani tutatumia teknolojia ambayo ni rahisi ya kuzibadilisha taka hizi ambazo ziko kwenye majiji yetu kuanzia Dar es Salaam na miji mingine ambayo iko ndani ya Tanzania kupitia halmashauri zetu tuweze kutengeneza viwanda ambavyo ni vya kati ambavyo vitasaidia kuchakata taka hizo na kuzifanya ziwe mbolea. Na kwa kufanya hivyo kutakuwa kuna double impact, kwa maana tutaondoa taka mjini, lakini tutazifanya taka hizo kuwa mbolea. Wakati huo huo tutaongeza mbolea, tutasababisha ajira na kipato kwa mwananchi na pia nchi kwa ujumla. Kwa hiyo nao wako tayari na wana teknolojia ambayo ni nzuri. Kwa hapa Tanzania kuibadilisha taka kwenda kuwa mbolea inatuchukua takribani wiki 12 mpaka wiki 13, yani siku 100. Lakini leo hii tumepewa elimu kwamba taka hizo hizo kwa muda huo wa siku 100 wa Morocco wapo tayari kutufanyia training na kutupeleka kwenye vyuo vyao vikuu ambavyo vina teknolojia ya kubadili taka hiyo, badala ya siku 100 basi ndani ya masaa 3 taka inageuka inakuwa mbolea. Lakini wakati huo huo taka hiyo hiyo inaweza kutumika pia kama chakula kwa ajili ya mifugo yetu. Eneo la training, kubadilishana uzoefu kwa wafanyakazi wa TFC kwenda kujifunza zaidi, kuongeza ujuzi, kupata uzoefu wa kufanya kazi hizi za mbolea kule Morocco, lakini pia kwa wanafunzi, exchange program kwa wanafunzi wa Tanzania kwenda kushiriki kwenye masomo au study za juu za kujifunza zaidi mambo yanayohusiana na mbolea, lakini pia na biashara ya mbolea. Kwa hiyo wako tayari kufinance au kusupport, kusponsor Wanafunzi kutoka Tanzania kwenda moja kwa moja kule Morocco kuweza kujifunza hata kama ni kwa mwaka mmoja, miwili au mitatu. Lakini kwenye eneo hili la training nalijumuisha pia na kusapoti maabara zetu za ndani, na wamezungumzia pia kwamba wako tayari katika MOU hiyo ambayo tunaiendeleza kwamba tu include wenzetu regulator wetu, mamlaka ya mbolea Tanzania waweze kupata support ya wakufunzi wale au watu wanaoendesha zile laboratory za mbolea na kupima mbolea mbalimbali waweze kupata ujuzi kutoka nchi ya Morocco, na watakwenda kule kwa ajili ya mafunzo, lakini watawaongezea pia ujuzi wakiwa pia hapa hapa ndani nchini. Tumezungumzia pia kwamba Tanzania kwa sasa ina miradi mingi ya kilimo ikiwemo BBT, lakini pia wakulima wanahitaji kufikiwa kwa haraka. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na one stop centers au farm clinic ambazo zitakuwa zikitoa elimu kuweza kuongeza chachu ya matumizi ya mbolea kwa wakulima wetu hapa nchini. Wao ni wabobezi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kuna baadhi ya farm clinic au stop centers kwa ajili ya kutoa elimu hiyo. Basi tutaendelea kuziimarisha zile kwa pamoja baina yetu na kuweza kusababisha wakulima wetu wakawa na matumizi makubwa ya mbolea. Lakini pia kwenye miradi mikubwa inayoendelea ambayo imebuniwa na Wizara yetu ya Kilimo ya Block Farms, wako tayari kutoa support kwenye maeneo hayo kuweza kujengea uwezo wale wakulima au wanafunzi ambao wanajifunza kule waweze kuwa na elimu zaidi ya matumizi bora ya mbolea, lakini pia kwenye eneo la uzalishaji.
I would like to thank TFC for their commitments, and from our side, OCP, we are committed to go through with the support of Ministry of Agriculture and TFRA. Thank you very much.
Nadhani wote mnafahamu kama wizara tuna ajenda ya 2030, ajenda 2030. Ajenda ile inasema tukifika 2030 kilimo kiwe kimekuwa kwa 10%, lakini tumetengeneza ajira milioni 3. Sasa ili kilimo kikue, moja ya component muhimu kwenye kilimo tunazungumzia mbolea. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa leo. Kwa hiyo tunapozungumzia mbolea, maana yake mbolea ipatikane kwanza kwa bei ambayo wakulima wanaweza kuweza kununua, lakini vile vile iwafikie wakulima. Sasa ukiangalia kipindi cha nyuma wakati TFC haifanyi vizuri, maana yake eneo hilo lilikuwa liko sana kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo serikali tumeona sasa kuna umuhimu ili kuhakikisha wakulima wetu wanapata mbolea na wanapata mbolea kwa wakati na kwa bei sahihi. Serikali ikaona kuna umuhimu sawa kuihuisha TFC. Kama alivyosema mkurugenzi, meneja mkuu wa TFC, wizara iliyopa bilioni 40 kwa maana kwa mwaka wa fedha unaokuja ili hili litimie. Kwa hiyo kuwepo sisi huko kwetu hapa kwanza ni kuhakikisha hiyo interest ya serikali inafikiwa. Lakini labda niongeze la pili, tunapozungumzia ajira tunazungumzia ajira kwenye mnyororo mzima wa thamani wa kwenye kilimo. Lakini eneo lingine muhimu sana ambalo linahusiana na sekta ya mbolea ni changamoto za taka. Wote tunafahamu kwamba tafiti nyingi zinaonyesha changamoto kubwa mbili hasa nchi za Afrika. Ya kwanza ni ukosefu wa ajira, ya pili ni taka. Kwa hiyo tunataka kutumia kupitia kilimo, kwa maana kupitia sekta ya kilimo yenyewe, lakini vile vile na mbolea, tuhakikishe tunatoa changamoto hizi mbili. Kwanza tunatengeneza ajira milioni 3, lakini vile vile tunahakikisha majiji yetu taka zinazozalishwa badala ya kwenda kuwa changamoto kwa kusababisha maradhi, kwenda kublock mifereji yetu, kusababisha mvua ambayo inakosti serikali gharama nyingi, basi taka zile vile vile ziweze kuwa mbolea ili kuongeza kwanza ajira kupitia zile taka, lakini kuongeza upatikanaji wa mbolea, mnaita mbolea hai. Kwa maana pia tunataka kuhakikisha kwamba kama wizara tuna masoko ambayo yanataka product za kilimo ambazo wanasema ni product hai au kilimo hai. Kwa hiyo kama unapeleka mazao, basi kwenye masoko yanataka mazao yale yawe katika namna ambayo hayana kemikali, yamehudumiwa katika aina za mbolea ambazo sio za kemikali. Kwa hiyo pia kupitia nafasi hii tutatumia hizi mbolea zinatokana na kilimo mbolea hai, kwa maana zinatokana na taka, kuhakikisha pia tunafikia masoko ya dunia, kwa sababu lengo la wizara pia ni kuhakikisha tunafikia export value, kwa maana fedha za kigeni tunazopata kutokana na kilimo Kutoka 1.2 bilioni kufikia bilioni 5. Kwa hiyo yote haya tuyafikie, pia lazima tuangalie masoko ya aina yote tuna capture, ikiwemo masoko haya ya kilimo hai.